وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Suratul Baqara aya nambari 151 na 152. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusimulia na kutuelezea tukio zima la kubadilishwa mwelekeo wa qibla, na akaeleza kwamba hiyo ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliotimma ni'mati alaykum. Allah anaendelea kuwakumbusha Waislamu neema nyingine ambazo wanatambua ukubwa wake. Ikiwa neema hizo wanatambua ukubwa wake, basi hata neema hii ya kubadilishiwa qibla haina thamani ya chini kuliko neema hizo nyingine wanazozitambua, bali ni neema ambazo zinafanana katika ukubwa. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, kama tulivyomtuma mtume kwenu. Kama arsalna fikum rasulan, kama tulivyomtuma mtume kwenu, minkum, anayetokana na nyinyi. Mtume huyu yatlu alaykum ayatina, anakusomeeni aya zetu, wayuzakikum, na anakutakaseni, wayuallimukumul kitaba wal hikma, na anakufundisheni kitabu na hikma, wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anakufundisheni mambo mliokuwa hamyajui. Pa kuanzia ni maneno ya Imamu al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema hadhihi al-kafu litashbih, hii kafu iliyoanza katika aya hii ni kafu ya kufananisha, kama hadhihi alkafu litashbih, hii ni kafu ya kushabihisha na kufananisha. Watahtaju ila shay'in yarji'u ilayhi, na hii kafu inahitajia sehemu pa kurudia ili tuone hicho kilichofananishwa na hichi kilichopo ndani ya aya hii ni kitu gani. Hapa Allah amefananisha kitu fulani na hii neema ya kutumilizwa kwetu sisi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni kipi ambacho kimefananishwa na hiki kilichotajwa ndani ya aya hii? Kama arsalna fikum rasula, kama tulivyotumiliza kwenu nyinyi mtume. Kwa hiyo neema hii ya kutumilizwa mtume inafanana na neema gani mpaka itumike herufi ya kushabihisha? Hadhihi alkafu litashbihi, hii kafu ni ya kushabihisha. Watahtaju ila shay'in yarji'u ilayhi, na hii kafu inahitajia mahala pa kurudi ili tutambue hicho ambacho kinafananishwa na hiki kilichotajwa ndani ya aya hii. Binaan ala hadha, kwa msingi huu kwamba kinachofananishwa na hiki kilichopo ndani ya aya hii ni kitu gani, wanachuoni wakataja mambo matatu au kuna kauli tatu. Anasema Al-Imamu Al-Baghawi, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao katika kuelezea maana ya aya hii ili tutambue kinachofananishwa na hichi kilichopo kwenye aya hii.
Tarji'u ila ma qablaha, aya hii ina mahusiano na yale yaliyotajwa kabla. Maanahu, inakuwa maana yake waliutimma ni'mati alaykum kama arsalna fikum rasula. Waliutimma ni'mati alaykum kama arsalna fikum rasula, nimewabadilishia qibla ili nikamilishe neema yangu juu yenu kama nilivyowaneemesha kwa kuwatumia mtume. Kwa hiyo anasema hapa kinachofananishwa na hichi kilichopo ni ile neema ya kubadilishiwa mwelekeo kutoka Baitul Maqdis kuelekea Al-Kaaba Al-Muharrama, kwamba mtume ni neema na neema hii mnaitambua. Kwa hiyo ukubwa wa neema hii hauachani na neema hii ambayo tumeielezea kabla ya kubadilishiwa qibla, kama arsalna fikum rasula, kama ambavyo tumewaneemesha kwa neema ya kubadilishia qibla, kuwabadilishia qibla, neema hiyo inafanana na hii neema ya kuwatumia mtume. Dhahiri, hii ni kauli ya kwanza ya wanachuoni. Ndio maana anasema alimamu Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, at-tashbihu, huku kufananisha baina ya vitu viwili, yani neema hii ya kutumiliziwa mtume na neema ya kubadilishiwa qibla. Anasema at-tashbihu, huku kufananisha baina ni'mataini, kumekuja kushabihishwa baina ya neema mbili ambazo zinafanana katika ukubwa, ni'matu taghyiri alqibla wa ni'matu irsali nabii, neema ya kubadilishiwa qibla na neema ya kutumiliziwa mtume. Kwa hiyo anasema hii kafu maana yake ni kushabihisha hizi neema mbili, neema ya kubadilishiwa qibla na neema ya kutumiliziwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala watashbihu waqi'un ala anna an-ni'mata fil qibla kan-ni'mati fi risala, huku kushabihisha kunaleta mantiki kwamba ukubwa wa neema ya kubadilishiwa qibla ni kama ukubwa wa neema ya kutumiliziwa mtume, na nyinyi mnajua ukubwa wa neema hii ya kuletewa mtume, basi hivyo hivyo ndio ukubwa wa neema hii ya kubadilishiwa qibla na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Atiya, anasema mwanachuoni Ibn Atiya, wa hadha ahsanul aqwal, na kauli hii ndiyo kauli nzuri katika zile kauli tatu za wanachuoni kwenye kufasiri aya hii. Na Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala ni katika wanachuoni walioipa nguvu kauli hii ya kwanza, kwamba kama kinachoshabihishwa hapa ni neema ya qibla na neema hii ya kutumiliziwa kwetu sisi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuko pamoja? Alqaulu thani, kauli ya pili katika kutafuta hicho kinachoshabihishwa na hichi kilichopo kwenye aya hii. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wafasiri, maanahu, maana ya hii aya, kama arsalna fikum rasulan minkum, kama ambavyo tumetumiliza mtume kwenu nyinyi atokamanaye na nyinyi, fadhkuruni, basi nitajeni, nikumbukeni, msinisahau. Sasa hii ni kama vile shukrani juu ya neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kutuletea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa hadhihi al-aya khitabun li ahli Makkah wal arabi, na aya hii kwa maana hii itakuwa inawahusu watu wa Maka na Waarabu, kwa maana Waislamu kwa ujumla wao. Lakini hii kauli Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, imamu al-mufassirin, ameitia ngeu sana. Amesema hii kauli haijakaa sawa hivyo, kwa sababu kama arsalna fikum rasula imekuja herufi ya kushabihisha, alafu kile kinachoshabihishwa kiwe kiko mbele. Anasema hii haina mantiki, inatakiwa kile kinachoshabihishwa kiwe wapi? Kiwe nyuma.
Kwa hiyo lakini maana ya tafsiri hii, kama arsalna fikum rasulan minkum fadhkuruni, kama ambavyo nimewaneemesha kwa kuwatumilizia mtume anayetokamana na nyinyi, kama nilivyowaneemesha ndivyo ambavyo mnatakiwa mnishukuru au mnatakiwa mnikumbuke. Kwa hiyo shukrani zenu na kunikumbuka kwenu kufanane na hii neema niliyowaneemesha ya kuwaletea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni kauli ya pili, lakini inaonekana ni kauli ambayo kidogo ni nyepesi katika hoja. Waqila, na tafsiri nyingine ya tatu pamesemwa vile vile, almaana, maana ya aya hii, wala'allakum tahtaduna ihtidaan mithla ma arsalna, wala'allakum tahtaduna ihtidaan mithla ma arsalna, tumewabadilishia qibla kwa ajili ya kukamilisha neema zetu juu yenu, wala'allakum tahtaduna, na ili mpate kuongoka kwa kubadilishiwa qibla kama tulivyowatumia mtume mkaongoka. Kwa hiyo anasema kinachoshabihishwa na hii neema ya utume ni kule kuongoka. Tumewabadilishia qibla ikawa ni sababu ya hidaya, kama ambavyo tumewaletea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ikawa ni sababu ya hidaya. Qibla ni sababu ya hidaya kivipi? Kwa sababu wale walioelekea kule walikoelekezwa, hii ndiyo hidaya, wamefuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wale waliokengeuka hawa wamepotea. Kwa hiyo huu mtihani na hii amri imekuja, watu wakaongoka, kama ambavyo walipoletwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni sababu ya hidaya, watu wakaongoka. Sijui tuko pamoja au mmeniacha mwenyewe? Tuko pamoja? Kama arsalna fikum rasula, ai hivyo basi itakuwa maana ya aya hii, ilzamu ayuha al-arabu ta'ati. Haya anasema Ibn Jariri al-Tabari, enyi Waarabu. Na mara nyingi wanapotajwa Waarabu wanaokusudiwa ni Waislamu, sababu wakati Qur'ani na aya hizi zinateremka inaonekana bado Uislamu uko katika bara Arabu. Lakini pia wanatajwa Waarabu kwa kuwa lugha ya Uislamu ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi, kila Muislamu atambue kwamba lugha yake ni lugha ya Kiarabu. Katika maneno ya sheria wanapoitwa Waarabu maana yake ni Waislamu, hata kama sio katika kabila la Waarabu, lakini madamu wao ni Waislamu basi lugha yao ni lugha ya Kiarabu. Na mimi nakumbuka wakati tunasoma tulikuwa na mwalimu mmoja anapenda sana utani, anasema kulluna arabu wa in kunna mwitu, sote Waarabu hata kama sisi wengine ni Waarabu mwitu. Lakini ala kulli hal almuradu bil arab almuslimuna, wanaokusudiwa mara nyingi katika lugha za kisheria panapotajwa Waarabu wanakusudiwa Waislamu kwa maana nyingi, ikiwemo kwamba lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ya Waislamu, kwa kuwa Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam vile vile zipo katika lugha ya Kiarabu. Kama arsalna fikum rasulan minkum, itakuwa maana ya aya hii, ilzamu ayuha al-arabu ta'ati, enyi Waislam lazimieni na kunitii. Watawajjahu ila alqibla allati amartukum bitawajjuhi ilaiha, naelekeeni qibla ambacho nimekuamrisheni muelekee. Litanqati'a hujjatul yahudu ankum au hujjatul yahudi ankum, ili hoja za mayahudi zikatike. Fala takunu lahum alaykum hujja, wasipate tena hoja za kujadiliana nanyi. Waliutimma ni'mati alaykum, naelekeeni huko ili niwakamilishie neema zangu juu yenu. Watahtadu, na ili muongoke. Kama ibtada'tukum bi ni'mati, kama nilivyoanza kuwaneemesha kabla ya nyinyi ya kuomba. Fa arsaltu fikum rasulan minkum, nikakutumieni mtume ambaye anatokamana na nyinyi, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban hili la kubadilishiwa qibla ni kama vile mtume aliliomba, na alikuwa mara nyingi anaangalia mbinguni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah, hichi qibla hakuna qibla kingine, hebu tuelekeze Makka, ni qibla bora zaidi. Kwa hiyo Allah akawaletea neema hii. Mshukuruni Allah katika neema hii, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hii, kama alivyokuneemesheni kabla ya hapo, bila ya nyinyi Waarabu wa sasa kuomba. Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo maana ya aya ambayo inaanza na hii herufi ya kushabihisha.
Kama arsalna fikum rasulan minkum, kama ambavyo tumewaneemesha neema ya kuwabadilishia qibla, hivyo hivyo tumewaneemesha neema ya kuwaletea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na neema zote hizi ni neema kubwa. Itunzeni neema hii ya kubadilishiwa qibla kama mnavyoienzi neema ya kuletewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama arsalna fikum rasula, kama tulivyotumiliza kwenu nyinyi mtume. Rasulan huna nakira, mtume huyu katajwa kwa nakira, yani hana kiambatanisho chochote kinachoonyesha kwamba huyu mtume ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sababu rasulan neno likiwa hivi katika lugha ya Kiarabu linaitwa nakira, na nakira maana yake ni neno linalotumika kwa kila mwenye sifa hiyo. Na mtume si Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam peke yake, bali wako mitume wengi, lakini wamebainisha alulama kwamba aliyekusudiwa hapa ni bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwa wanaozungumziwa ni Waarabu na mtume pekee aliyetumilizwa kwao ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kwa nini katajwa nakira? Katika malengo ya kulitaja jina ama kukitaja kitu katika mfumo huu wa nakira ni tafkhimu wa ta'dhim, ni kwa ajili ya kukitukuza na kukikuza kitu hicho. Kwa hiyo bwana mtume hapa ametajwa rasulan litafkhim, sio kumdunisha, ni kumkuza na kuelezea kwamba huyu kiumbe ni kiumbe adhim. Na viko vitu vingi ndani ya Qur'an vimetajwa katika siyaqi ya nakira litafkhim wa ta'dhim. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Nara, unajulikana huo moto ni moto wa Jahannam, ni moto ulioandaliwa kwa ajili ya kuadhibu waovu, lakini Allah kautaja kwa nakira kama vile hautambuliki. La, unatambulika, lakini umetajwa kwa nakira kuonyesha kwamba moto huu ni moto wa kuotea mbali, ni moto mkali mno. Nafsu shay kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi hadhihi alaya, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina. Dhakara sahibu at-tanwir Muhammad ibn Ashur ametueleza siri ambayo imefishika sana hapa katika hizi herufi zilizotumika. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kama tulivyotumiliza kwenu nyinyi rasulan, mtume, minkum, anayetokamana na nyinyi. Anasema kwa nini hapa imetumika fi, haikutumika ila? Kama arsalna fikum, Allah hakusema kama arsalna ilaikum. Hizi ni herufi mbili za Kiarabu ambazo zimebeba maana tofauti tofauti. Kuna baadhi ya aya ukizisoma Allah anataja kuwatumiliza mitume na anatumia herufi ila, hatumii herufi fi. Mathalan, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Lakini hapa Allah amesema kama arsalna fi walam yaqul kama arsalna ilaykum. Ma huwa sirru fi dhalika? Anasema Ibn Ashur, lianna hadha almaqam, aya hii imekuja katika mnasaba ambao ni maqamul imtinan, ni mnasaba wa kutaja neema. Kwa hiyo ikanasibiana, ikiwa hapa Allah anakumbusha neema alizowaneemesha waja wake, ikawa inaendana kutumia neno fi kuliko kutumia neno ila. Kwa nini? Kama arsalna fikum, kama tulivyotumiliza kwenu nyinyi, maanahu huyu mtume anatokana na nyinyi, tofauti na unavyosema kama arsalna ilaikum, tumetumiliza kwenu nyinyi. Inawezekana akawa ni mtume anayetokamana na jamii hiyo hiyo, au akawa ni mtume anayetokamana na jamii nyingine. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun idh arsalna ilayhim Tulipowatumiliza ama tulipotumiliza kwa wao ithnaini, watu wawili. Hawa walitoka mji tofauti na huu mji ambao wamekuja kufanya da'wa. Na inapokuwa hivi, akija mtu mgeni kwa ajili ya kufanya da'wa, kidogo panakuwa pana ukakasi fulani, tofauti pale anapokuwa yule anayewafanyia da'wa ni mtu ambaye mnamjua, mnajua maisha yake kuanzia utotoni mwake, mnajua lugha yake, mnajua uslubu wake. Ile neema inakuwa kubwa zaidi kwamba jamani, huyu ambaye tumemtumiliza anatokamana na nyinyi, sio mtu baki. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba hii neema ni neema kubwa mno. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatumia fi walam yastamil ila, ai inakuwa maana yake huwa mawjudun fi qaumihim wa arabiyyun mithluhum, mtume huyu yuko pamoja nanyi na ni Mwarabu kama mlivyokuwa nyinyi Waarabu. Kwa tafsiri hii, je, ina maana hii neema ilikuwa ni neema kwa Waarabu tu? La, kama tulivyoeleza, na anasema huyu mwanachuoni, walmuslimuna yawma idhin humul arab, na Waislamu wakati huo ni Waarabu. Kwa maana gani? Alladhina yatakallamuna billughati alarabiyya, ni wale ambao wanaongea kwa lugha ya Kiarabu, wakiwemo Waarabu wenye makabila tofauti tofauti, lakini wale ambao wameingia pia katika Uislamu ambao asili yao si Kiarabu, lakini walikuwa wanaongea katika lugha ya Kiarabu, wakiwemo kina Salman Al-Farisi na Bilal Al-Habashi, Abdullah ibn Salam Al-Israili. Hawa wote asili yao si Waarabu, lakini walikuwa wanaongea lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama tulivyoeleza, panapotajwa Waarabu maana yake ni Waislamu wote kwa ujumla, kama arsalna fikum rasulan minkum. Itambueni neema ya kubadilishiwa qibla katika ukubwa wake, kama ilivyo neema hii ya kuletewa mtume ambaye anatokamana na nyinyi. Ni zipi shughuli za mtume huyu? Jambo la kwanza, Allah akasema yatlu alaikum ayatina, anakusomeeni aya zetu. Na aya zinazokusudiwa hapa ni al-ayat ash-shar'iyya wa hiya ayatul Qur'an, ni aya za kisheria ambazo ni aya za Qur'an, kwa sababu aya zimegawanyika sehemu mbili, al-ayatu ash-shar'iyya wal-ayatu al-kauniyya. Kuna aya za kisheria na aya za kimaumbile za kilimwengu. Aya za kisheria ni hizi aya za Qur'an kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, na aya za kimaumbile za kilimwengu ni alama zote zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo sisi wenyewe wanadamu ni aya min ayati llah, alaysa kadhalika? Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, kama alivyosema mshairi, ala kayfa yu'sa al-ilah am kayfa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Anasema nastaajabu, inakuwaje mtu anampinga Allah na anasema hakuna Allah, ile hali kila kitu kinaonyesha juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila kitu maana yake vitu vimegawanyika sehemu mbili. Hizo alama zinazoonyesha uwepo wa Allah ni hizi aya za Qur'an zinaonyesha uwepo wa Allah, na hizi aya kwa maana alama nyingine nje ya Qur'ani katika vile alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, vyote vinaonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanasema mbedui mmoja alikaa akatafakari, ye hakuwa na dini, lakini akaiangalia hii dunia akasema jinsi ilivyo dunia lazima patakuwa na muumbaji. Akasema idha kana al-atharu yadullu ala al-masiri wal-ba'ra tadullu ala al-ba'iri fasamaa'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj afala yadullani ala al-latif al-khabiri. Ikiwa unapoona alama za nyayo unajua kuna mtu hapa kapita, na unapoona kinyesi cha ngamia unajua kuna ngamia kapita. Huwezi sema pana chui sijui kapita au pana mbuzi. Kinyesi cha ngamia ni ngamia. Kwa hiyo anasema hizi zikiwa ni alama tu za kawaida zinaonyesha kwamba kuna vitu fulani vimepita. Hii mbingu ambayo imejaa nyota na ardhi iliyojaa milima na njia, hivi havitoshi kuonyesha juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, vinatosha. Lakini al-ayat al-maqsuda fi al-ayati huna, aya zilizokusudiwa ndani ya aya hii ni hizi aya za Qur'an. Yatlu alaykum ayatina, mtume huyu katika yale anayoyafanya anakusomeeni aya zetu, anakusomeeni hii Qur'ani ambayo inabainisha Haki na batil, ambayo inaelekeza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha, ambayo inaelekeza na kuamrisha kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuyaamini yote aliyoyafundisha alayhi salatu wassalam. Yatlu alaykum ayatina, mtume huyu anakusomeni aya zetu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jukumu la kwanza lililotajwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala alilokuwa analisimamia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii maana yake ni jukumu la kufundisha umma. Na aya hii kadri tunavyoenda nayo mpaka tukifika tamati ni kama vile imeorodhesha majukumu yote ambayo ad-da'iya al-muslim anatakiwa yasimamie majukumu hayo. La pili, wayuzakikum, ay yutahiru akhlaqakum wa nufusakum bitarbiyatiha ala al-akhlaqi al-jamila wa tanzihiha 'an al-akhlaqi ar-radhila. Yutahiru akhlaqakum, yuzakikum, maana yake anatahirisha na kusafisha tabia zenu na nafsi zenu, kwa maana anawalea katika tabia nzuri na kuwatakasa na kila tabia mbaya. Na haya tuliyasema mwanzo wakati tunafasiri ile dua aliyoiomba Nabiyullahi Ibrahim, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ila akhiri al-aya. Tuliyazungumza kwa mapana na tukatoa mifano na jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anawatakasa waja kwa kuwafundisha tabia nzuri na kuwakanya kutokana na tabia mbaya. Hii vile vile ni katika majukumu makubwa aliyokuwa anayasimamia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka anafikia kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa ili nije kukamilisha maadili mema. Kwa maana watu tayari walikuwa na tabia zao nzuri, lakini walikuwa na nyingine nyingi mbaya. Kwa hiyo hizi nzuri Bwana Mtume akazikubali shar'an, kisheria, hizi mbaya akazifuta, akareplace makanahu tabia nzuri. Qala Allah tabaraka wa taala, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Aya kwanza suratu Muhammad. Waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na wakawazuia watu na dini ya Allah, adalla a'malahum, Allah atabatilisha amali zao. Hawa ni makafiri, wanabatilishiwa amali gani? Wakasema aya hii ni mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kwa sababu hata makafiri kuna khairi wanazifanya, kusaidia maskini, kusaidia mayatima, mara nyingine kutoa sadaka, lakini madamu hakuna iman, adalla a'malahum, Allah atapoteza amali zao. Nimeleta hii aya kutengeneza mnasaba kwamba si tabia zote walizokuwa nazo makafiri tangu zama hizo kwamba zilikuwa ni tabia mbaya. Tabia nzuri pia walikuwa nazo. Kwa hiyo hizi nzuri Uislamu umekuja kuzikubali ukaziboresha, na hizi mbaya Uislamu umekuja kuziondosha na ukaweka sehemu yake tabia nzuri. Ndio maana ya maneno haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa ili nije kukamilisha maadili mazuri na tabia njema. Ndiyo maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakkikum, anakutakaseni. Lakini katika amali zake na shughuli zake, wayuallimukumul kitaba, anakufundisheni kitabu, bimaana alquran. Hapa ni kama vile maelezo yamejirudia, wayuallimukumul kitaba, na huku nyuma yatlu alaykum ayatina. Hapa ni ziada tumepewa, yatlu alaykum ayatina, anakusomeeni aya zetu. Inawezekana anasoma na nyinyi mnasikiliza, kama ilivyokuwa mara nyingine Bwana Mtume anasoma Qur'an, masahaba wanasikiliza, na hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wanasikiliza. Na ilishawahi kutokea wakafumana wale wasiokuwa Waislamu, waliwekeana marufuku kwamba la tasma'u li hadha alquran, msisikilize hii Qur'ani, kwa maana anapoisoma hadharani ilghau fihi, nyinyi pigeni makelele ili isisikike, lakini hata anapoisoma kwa faragha msiisikilize. Lakini cha ajabu, Bwana Mtume alikuwa na ada ya kusimama usiku na anasoma Qur'ani usiku.
Wao mchana ilikuwa hawataki kusikiliza kwa sababu wanaonana, lakini usiku walikuwa wanakwenda kutega masikio kwenye dirisha la nyumba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa anasoma Qur'ani kwenye qiyamul layl. Kwa hiyo siku hiyo wakafumana wote, wewe umekuja kufuata, nimekuja kumsikiliza, na wewe nimekuja kumsikiliza, na wewe nimekuja kumsikiliza. Kumbe ala, basi wakaamua kwamba hii iwe siri, tusimwambie mtu. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa anaisoma Qur'ani, masahaba wanasikiliza Qur'ani, lakini hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wanasikiliza Qur'ani japokuwa kwa kujificha. Kwa hiyo yatlu alaykum ayatina, aya hii imebeba tu kwamba Mtume alikuwa anasoma na watu wanasikiliza, lakini wayuallimukumul kitaba, hapa maana yake anakufundisheni sasa na nyinyi jinsi ya kuisoma kama anavyokufundisheni maana ya kile ambacho anakisoma alayhi salatu wassalam. Hapa ukiangalia ni kama vile kuna vitu viwili vinatakiwa viende kwa hatua mbili tofauti, ijapokuwa vitafuatana. Hatua ya kwanza ni kujua kuisoma Qur'ani, alafu kujua maana ya kile ambacho unakisoma. Yatlu alaykum ayatina, alafu yuallimukumul kitaba wal hikma. Ijapokuwa alwawu la yaqtadi wujub at-tartib, herufi wao katika lugha ya Kiarabu haina maana kwamba lazima vitu viende kama vile vilivyotajwa. Inawezekana kikatajwa hiki hiki hiki, alafu cha mwisho kwenye kutajwa kikawa ndio cha kwanza katika kupangiliwa. Lakini ashahid, huu ndio utaratibu ulivyokuwa hata wakati wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama anavyoeleza mmoja katika wanafunzi wao, akhbarana alladhina kanu yuqri'una alquran, anasema ametueleza wale waliokuwa wanatufunza Qur'ani kwamba walikuwa wanaposoma aya 10, wanaposoma aya 10 wanazisoma kwanza, wanasema hawazivuki kuongeza 10 nyingine mpaka wajifunze maana ya hizo aya 10 na elimu iliyomo ndani ya hizo aya 10. Kwa hiyo anasema tukajifunza Qur'ani, tukajifunza ilmu, tukajifunza na amal kwa wakati mmoja. Hivyo basi si aibu ikiwa ni hivi, si aibu mtu kuanza kujifunza Qur'ani akaihifadhi yote hata bila ya kujua maana. Lakini itakuwa ni aibu huyo ambaye amejifunza Qur'ani akaihifadhi yote akatosheka na kiwango hicho akashindwa kujua maana. Huyu kwake ni aibu. Maana yake ni kwamba yule ambaye ataijua Qur'ani anatakiwa ajitahidi pia kujua maana ya hiyo Qur'ani, wa illa hii Qur'ani kwake inakuwa haina faida. Unajua kusoma alhamdu mwanzo mpaka mwisho, lakini nini maana ya alhamdu? Angalau ile maana ya kawaida tu, hamna kitu. Hapa ndio tunapata umuhimu wa darsa kama hizi ya kutafsiri Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili uweze kuifanyia kazi Qur'an na uweze kuizingatia, ni lazima uwe unajua maana. Tofauti na hivyo utakuwa unaenda kwa mihemko, unaenda tu kwa hisia. Sauti ikikuingia imani inapanda, sauti ikiwa ya kawaida unaona kama vile Qur'an ni maneno ya kawaida. Wa yuallimukumul kitaba, anakufundisheni kitabu, kwa maana anakufundisheni Qur'an. Na taban Qur'an inaitwa alkitab li'annahu maktub, kwa sababu imeandikwa. Wal hikma, lakini vile vile anakufundisheni alhikma. Qila hiya sunna, wamesema wanachuoni hikma maana yake ni sunna na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa ma'rifatu asrari sharia wal fiqhu fiha wa tanzilu al-umuri manaziliha. Hikma vile vile ni kutambua siri za sheria, ufahamu wa sheria na kuyapeleka mambo kisheria kama vile yanavyotakiwa. Na baadhi wanafasiri kwamba al-hikma al-fahm, na hizi maana mbili zote ni sawa, kwa sababu sunna zinafasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali baadhi ya wanachuoni akiwemo al-Imam Shafi'i ameleta utaratibu mzuri sana. Anasema maneno yote ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni tafsiri ya Qur'an. Kila alichokisema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni tafsiri ya Qur'an. Ndio maana Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa kuhusiana na khulqa, tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'an, kwa maana maisha yake yalikuwa anaifasiri Qur'ani qawlan wa fi'la, kauli na nini na matendo.
Kisha akaenda hatua ya mbele baada ya kusema kwamba maneno yote ya mtume ni tafsiri ya Qur'an, akasema maneno yote ya masahaba ni tafsiri ya maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Akaenda mbali zaidi akaeleza kwamba maneno ya wale waliokuja baada ya masahaba yote ni tafsiri ya maneno ya masahaba. Ndio maana kila zama zinaposogea mbele, maneno ya wale wa zama hizi ni mengi kuliko maneno ya wale waliotangulia. Sababu siku zote kawaida ya tafsiri ina maneno mengi kuliko kile ambacho kinafasiriwa. Alaysa kadhalika? Hadithi na Qur'ani zipi nyingi? Hadithi na maneno ya masahaba na hadithi, maneno ya masahaba ni mengi zaidi kuliko hadithi. Na maneno ya wale ambao wamekuja baada ya masahaba, maneno yao ni mengi zaidi kuliko maneno ya masahaba. Wa kullama taakhara zaman kullama kathura alkalam wa qalla alilmu. Na wanasema kila zama zinapotangulia mboyoyo zinakuwa nyingi, lakini elimu inakuwa kiduchu. Angalia balagha iliyobebwa ndani ya Qur'an. Leo ukifasiri Qur'an mujalladat, utatoa mavitabu, mchuchungi wa vitabu, na wala hutomaliza tafsiri, wala hutomaliza tafsiri. Ukitaka kufasiri maneno ya mtume nafsu shay, na maneno ya mtume, mtume kazungumza kidogo, alafu watu wakamuelewa wakayafanyia kazi. Ndio maana wanawahusia wale ambao kweli wanataka kusoma wasome vitabu vya wanachuoni, wasisome hizi tafsiri za vitabu vya wanachuoni. Na siku hizi watu wamepotea kwa kuwa hawasomi elimu, wanasoma sherehe za elimu. Alaysa kadhalika? Walhikma. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya hikma ni sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na aliyetafsiri tafsiri hii amepatia wala hajakosea. Tafsiri ya pili ni alfaham. Hikma maana yake ni ufahamu, kwa maana wayuallimuhumul kitaba wal hikma, anawafundisha Qur'ani na anawafundisha ufahamu wa hiyo Qur'ani. Thumma qala Allah tabaraka wa taala wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na mtume huyu vile vile anakufundisheni mambo ambayo mlikuwa hamyajui. Hapa wanachuoni wanasema kuna siri ya vitu viwili. Siri ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala kurudia neno tena wayuallimukum, anakufundisheni, wakati hili neno lilishatangulia kwenye aya hii, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba, anakufundisheni Qur'ani. Hapa likarudiwa tena wayuallimukum, anakufundisheni. Kwa nini limerudiwa? Wanasema limerudiwa ili kuonyesha kwamba hichi kinachofundishwa hapa ni kitu tofauti na vile ambavyo vimetajwa kuwa anavifundisha huku nyuma. Wayuallimukum, na anakufundisheni ma lam takunu ta'lamun, mambo ambayo mlikuwa hamyajui. Taban watu walikuwa hawajui Qur'ani, alaysa kadhalika? Mtume kaifundisha. Watu walikuwa hawana tabia nzuri, mtume kazifundisha. Lakini hii Qur'an na tabia nzuri zimetajwa huku nyuma, yuallimukumul kitaba wal hikma. Sasa kilichokusudiwa hapa hicho kingine ni kipi? Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, anakufundisheni vitu ambavyo mlikuwa hamvijui. Kama kinachokusudiwa ni Qur'ani, ina maana hapa kuna kujikariri, alaysa kadhalika? Na wanasema almufassirun, yani albina at-ta'sis aula min at-ta'kid. Katika kufasiri maneno kutoa maana mpya ni bora zaidi kuliko kutoa maana ya kusisitiza kwamba unarudia maana. Kwa hiyo hapa, je, kuna maana mpya? Naam, kuna maana mpya. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, anakufundisheni vitu ambavyo mlikuwa hamvijui. Na katika mambo aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni historia ya wale waliotutangulia, na baadhi ya hizo historia hazijatajwa ndani ya Qur'an. Katika yale aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mambo mingi yakiwemo vile vile jinsi gani tunatakiwa tuishi na jamii zetu, Jinsi gani tunatakiwa tule vyakula vyetu, jinsi gani tunatakiwa tutembee mitaani mwetu, jinsi gani tunatakiwa tukae majumbani mwetu. Haya yote tumefundishwa na Mtume na tulikuwa hatuyajui. Kwa hiyo anasema hapa wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, yanaingia yote ambayo hayapo labda ndani ya Qur'an na Sunna katika yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ijapokuwa ikiwa hivyo kile alichokifundisha Mtume Muhammad tayari ni sunna, alaysa kadhalika? Kile alichokifundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tayari ni sunna. Lakini ikiwa ni hivyo, maana yake ni kwamba kuna mambo Mtume katuhabarisha ambayo hayahusiani na utendaji wetu wa ibada kwa kila siku. Ametupa tu habari, ametupa tu simulizi, ametueleza kwamba paliwahi kutokea moja, mbili, tatu, mambo ambayo hata asingetuambia Uislamu wetu usingetupungukia. Lakini Bwana Mtume katujuza na katupa elimu hii. Maana yake kama anavyoeleza ahlul ilm, katika majukumu ya adaiya ni kupanua wigo wa maarifa kwa wale ambao anawalingania, tofauti na kuwafundisha Qur'an, tofauti na kuwafundisha alhadith. Anatakiwa awafundishe ili wayajue yale mambo ambayo yanawazunguka. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, maanake katika sifa za daia vile vile anatakiwa ajue hali halisi ya maisha ambayo anayaishi, ili aweze kuitahadharisha jamii kukitokea ambacho kinahitajia tahadhari, aweze kuijuza jamii kikitokea kile ambacho anatakiwa kuijuza hiyo jamii. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa wa ajabu mno kwenye dini yumo, walillahi alhamdu, na kwenye mambo mengine mengi ambayo inawezekana labda unaweza ukasema ni nje ya utekelezaji wa dini kila siku, pia alikuwa anayatambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ijapokuwa alishawahi kusema antum a'lamu bi umuri duniyakum, nyinyi mnajua zaidi mambo ya dunia yenu, alipoambia masahaba wakati amehamia katika mji wa Madina. Lakini pamoja na hivyo, hii nayo pia ni sehemu katika elimu. Yeye ni kumwambia mtu wewe unajua zaidi kuliko mimi, hii tayari ni nini? Hii tayari ni elimu. Lakini labda tuje katika mifano halisi inaonyesha kwamba Bwana Mtume aliwafunza watu mambo ambayo ni kama vile ya nyongeza katika elimu. Mayahudi walishawahi kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakamuuliza maswali mengi. Miongoni mwa hayo ni wakati gani mtoto anakuwa wa kiume, ni wakati gani mtoto anakuwa wa kike. Yaani mfano Mtume asingejibu hili swali, tungepungukiwa nini? Na hili swali ukiliangalia ni la kisayansi kidogo, eh? Ni swali la kisayansi. Wakati gani mtoto anakuwa wa kike, wakati gani mtoto anakuwa wa kiume? Sasa kaulizwa Mtume swali hili, jamani, jibu atatoa wapi? Lakini Mtume katoa jibu na akaifundisha jamii. Nani anayekumbuka jibu la Mtume? Au nani atatujibu hata kisayansi kwamba wakati gani mtoto anazaliwa wa kiume, wakati gani mtoto anazaliwa wa kike? Yaani ili mtoto awe wa kike panapita nini? Ili mtoto awe wa kiume panapita nini? Nani anajibu la kisayansi kabla hatujaangalia sayansi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Nani atakayetusaidia? Hamna daktari hapa? Hata general daktari tu yoyote ambaye ana fikra atusaidie. Alafu tumwangalie daktari Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana kama mmenyamaza ni swali ambalo kujua na kutokujua sawa tu, si ndio? Kwa hiyo hata na mimi nisipojibu pia sawa tu. Lakini Bwana Mtume alijibu kuonyesha kwamba yuallimukum ma lam takunu ta'lamun, anakufundisheni vitu ambavyo nyinyi kwa kweli mlikuwa hamvitambui. Kwa hiyo tunarudi katika ile nukta ya faida kwamba adaiya anatakiwa awe na ufahamu mpana pamoja na kukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anatakiwa ajue pia uhalisia wa maisha ambayo watu wanaishi, ili aweze kuitumia hii elimu alionayo katika uhalisia wa maisha ambayo watu Watu wanaishi. Kwa sababu katika mambo ambayo yanasababisha matatizo makubwa na ikhtilafu zisizokuwa za lazima ni yule mwenye elimu, tena elimu iliyoshiba, lakini amekosa ufahamu wa uhalisia, akatoa fatawa ambazo utekelezaji wake ni kana vile haiwezekani katika zama hizi. Haya matatizo yanatokea pale ambapo mtu atakuwa kweli ana hazina yake ya kutosha, lakini uhalisia wa maisha hautambui. Ndio maana mmoja katika mashekhe aliwahi kuulizwa, nini hukumu ya kile ambacho kinaendelea Somalia, ni jihadi au sio jihadi? Akasema kawaulizeni mashekhe wa Somalia. Somalia kuna mashekhe, kawaulizeni mashekhe wa Somalia. Na hili jawabu yeye alikuwa yuko sahihi, sababu yeye alikuwa nje ya Somalia, anasikia tu kwenye media, sijui watu wanapigana leo, wameuliwa hawa, hajui chanzo nini, hajui imeanzia wapi, hajui nani anasapoti kwa namna gani. Sasa kwa nini apate tabu kujibu swali ambalo hajalitasawar, hana picha yake kwa ukamilifu? Akasema kawaulizeni wanachuoni walioko Somalia. Kwa nini? Kwa sababu wao wako sehemu husika, wanajua haya mambo yalianzaje na haya mambo yanaendaje. Na wallahi wa billahi wa tallahi, swali hili hili ukimuuliza msomi wa Tanzania atakujibu jawabu tofauti na msomi aliyopo Somalia. Wachilia mbali wasomi wa Somali, waulize hata wa Somali. Yaani ukiniuliza mimi nitakavyokueleza ni tofauti na Msomalia ambaye anajua uhalisia wa uko. Kwa hiyo hii ni picha tu tumeleta kwamba adaia anatakiwa ayatambue yale mazingira ambayo anafanya da'wa ili aweze kunufaisha jamii na aweze kuyaelimisha jamii kwa mujibu wa mahitaji ambayo yapo katika jamii hiyo, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wayuzakikum wa yuallimukum alkitaba walhikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Mtume huyu anakufundisheni mambo ambayo kwa kweli mlikuwa hamyatambui. Haya yote yametajwa yaliyokuwa yanafanywa na mtume huyu Muhammad alayhi salatu wassalam, kutilia nguvu tu na kuonyesha uzito wa neema hii ya kuletewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa neema hii na uzito huu, hata neema hii ya kubadilishiwa kibla nayo ni katika neema kubwa mno mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulivyo ukubwa wa neema hii ya kuletewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa neema hii mlioletewa, fadhkuruni adhkurkum. Fadhkuruni ayuha almu'minuna bita'ati iyaya fima amurukum bihi wa fima anhaakum anhu, nikumbukeni enyi waumini kwa kunitii mimi tu katika yale niliyokuamrisheni na kuepukana na yale niliyokukatazeni. Adhkurkum, nami nitawakumbukeni kwa kuwasamehe na kuwarahamu. Kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kuna daraja, na katika daraja za kawaida mno ni kumkumbuka Allah kwa ulimi. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hii si inaitwa dhikrullah, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ili dhikri hii iwe na ukweli, ni lazima iambatane na kile ambacho kiko katika moyo. Ili dhikri hii iwe ya ukweli, ni lazima ionekane katika uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ndio maana anasema mwanachuoni Said ibn Jubair, adhikru, maana ya dhikri hapa ni taatullah, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yuti'hu lam yadhkurhu, yoyote ambaye hatomtii Allah huyo hajamtaja Allah wala hajamkumbuka. Qala wa in akthara at-tasbiha wat-tahlila wa qira'at al-Quran, hata kama atakithirisha tasbih subhanallah, tahlil la ilaha illa Allah, akakithirisha kusoma Qur'an, lakini madamu hajamtii Allah subhanahu wa ta'ala, huyu bado hajamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni hatua, kupo kumtaja Allah kwa ulimi, lakini huku kutakuwa kuna mata pale ambapo hata katika matendo yako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hata katika moyo wako unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah katika moyo ni kukiri na kuitakidi katika dhati ya moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kama unavyomtakasa kwa ulimi wako, ni mkubwa kama unavyotamka Ulimi wako ni muweza wa kila kitu kama unavyotamka kwa ulimi wako. Kumkumbuka Allah kwa vitendo, hapa ndio pagumu kidogo, eh? Na ndiyo penye uhalisia. Kumkumbuka Allah kwa vitendo ni kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka uyafanye na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka uyaache. Kwa nini unaacha? Sababu unamkumbuka Allah na kwamba Allah haridhii hiki ambacho unataka kukifanya. Ndio maana katika alama za mcha Mungu ni kumkumbuka Allah pasi na kumsahau. Wamesema baadhi ya wanachuoni katika kufasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, wakasema an yutaa fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkar fala yukfar. Maana ya kumwogopa Allah, haki ya kumwogopa ni kumtii pasi na kumwasi, ni kumshukuru bila kumkufuru, ni kumkumbuka bila ya kumsahau. Maana ya kumkumbuka Allah kwa vitendo ni pale ambapo sheitan anakulingania katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukamkumbuka Allah ikawa ni sababu ya kuacha hayo maasia. Na yoyote ambaye atamkumbuka Allah kwa hatua hii ni sababu ya kupata ridwanullahi subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni pagumu mno. Mara nyingine unaweza ukamkumbuka alafu ukajisahaulisha, ukajitengenezea mlango wa udhuru. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Nisipokosea mimi atakosea nani? Hata mtume kakosea. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Hata masahaba walikosea mpaka wengine wamezini. Kwa nini mimi nisikosee? Wacha nifanye, Allah yupo. Wewe bado hujamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia kisa cha wale watu watatu ambao waliwaelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walioishi katika zama hizo. Walikuwa safarini, mara manyunyu yakaanza, wakajistiri kwenye pango, likaja jabali likaziba lile pango. Kila mmoja akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairi aliyoifanya. Lakini ukiangalia wote hawa, kikubwa wanachoeleza ni kwamba wamemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika historia ya kuvutia sana ni huyu bwana ambaye alitaka kufanya uzinifu na binti wa ammi yake. Alipitia aliyopitia mpaka ikafika hatua ni yeye na yule msichana. Ile msichana akamwambia ittaqillah wala tafudda alkhatam illa bihaqqihi, mche Allah. Alikumbushwa Allah kweli, akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kuepukana na yale maasi. Hii ni dhikrullah. Kwa hiyo dhikrullah haishii tu katika kutamka subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la, haishii hapo. Hadha shay'un jamil, hiki ni kitu kizuri mno, tena kizuri sana, lakini faida yake itapatikana pale ambapo dhikrullah imetawala maisha yako yote. Ziko hadithi nyingi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anahimiza watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kwa ndimi zao, La yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usikauke katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingine kadha wa kadha, kalimatani khafifatani fi lisani thaqilatani fi lmizani habibatani ila arrahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Na hadithi inayosimulia habari ya Nabiyullahi Musa kwamba alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe uradi ambao utakuwa ni maalum kwa ajili yake. Allah akamwambia la ilaha illa Allah. Musa akasema la ilaha illa Allah, mbona watu wote wanaisema? Akamwambia ya Musa, la ilaha illa Allah lau itachukuliwa ikawekwa kwenye upande wa mizani na mbingu saba, ardhi saba, vilivyomo ndani yake isipokuwa Allah viwekwe kwenye upande mwingine wa mizani, hii la ilaha illa Allah uzito wake utazidi uzito wa hivi vingine. Kwa hiyo kuna fadlu adhim kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, lakini fadhila hizi zitapatikana pale ambapo moyo wako utashiriki, lakini vitendo vyako vile vile vitaonyesha kwamba wewe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni yadhkurukum, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Na katika sehemu ambazo unatakiwa mkumbuke Allah ili nawe akukumbuke ni pale unapokuwa katika raha. Mkumbuke Allah ili akukumbuke pale unapokuwa katika shida.
Nabiiullah Yunus alayhi salatu wassalam, Allah alimuokoa baada ya kuingia katika matatizo, kwa sababu alikuwa na sifa nzuri kwamba wakati wa neema hakumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kwa zile subhanallah subhanallah alizokuwa anazifanya wakati wa usalama wake ndizo zimemfanyia sahali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamfariji kwa haya matatizo yaliyokuwa yanimkumba. Lakini wanadamu jinsi tulivyo, tunatakiwa tubadilike. Tunapokuwa kwenye neema tunajisahau. Taarraf ila Allah fi raha yaarifka fi shidda. Jipendekeze kwa Allah unapokuwa katika hali ya neema, unapokuwa katika shida Allah atakusaidia. Lakini sisi tunapokuwa katika neema miguu juu, tunapokuwa katika matatizo ndio tunakithirisha ibada, dhikrullah. Allah anapotutatulia tu matatizo yetu tunajisahau, kama vile Banu Israili. Banu Israili katika historia yao walisibiwa na mitihani mingi, na kila wanaposibiwa na mtihani wanakuwa wadogo, wanakwenda kwa mtume wa Allah Musa, ya Musa tuombee Allah tuondolee matatizo, tutanyooka. Musa anawaombea, wakitatuliwa matatizo wanarudi pale pale kama msumari wa jahazi. Allah alipowapa ile mitihani kadhaa, kuwaletea jarad, hawa panzi. Sasa hivi wako hawa nzige, wanaitwa nzige gani hawa? Wajangwani. Hao Banu Israeli walipitia mitihani mfano wa hiyo, dunia nzima ikawa imejaa nzige hao. Wakaona hakuna usalama, wakaenda kwa Nabii Musa. Musa akawaombea nzige wakapotea, wakaendelea kupinda. Wakaletewa mtihani wa chawa. Chawa chawa hawa chawa. Kwa kidogo wakawa wanyonge, wakamwomba Musa, Musa akaomba kwa Allah, chawa alipoondoka wakaendelea kupinda. Wakaletewa mtihani wa damu. Kila kinywaji unachotaka kunywa kinabadilika, kinakuwa na rangi ya damu. Mtu ameandaa chai yake ya maziwa fresh, ameleta wageni karibuni, inatoka kwenye chupa inaingia kwenye kikombe, damu. Maji ya kunywa damu. Wakaona hii pia ni adhabu. Ya Musa, tuombee kwa Allah. Musa anaomba, ikiondoka wanarudi vile vile. Kwa hiyo imekuwa hulka za wanadamu wa zama hizi zinafanana na hawa wa Nabiullahi Musa. Allah anasema idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'a'in 'arid. Mwanadamu tunapomneemesha anajisahau, lakini anaposibiwa na shari anakuwa na dua ndefu. Hebu jitathmini wewe uko katika kundi gani? Ni ile ambalo linaendelea kumkumbuka Allah hata likiwa katika neema, au mpaka usibiwe na matatizo wewe ndio unakuwa unamkumbuka muumba wako? Ijapokuwa hii pia ni sehemu katika neema, yani kusibiwa na matatizo alafu ukaona pa kukimbilia ni kwa Allah, ni hatua pia katika dini, katika neema kama alivyoeleza wanachuoni. Lakini alkamal, ukamilifu, usingoje matatizo. Hata unapokuwa katika neema mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni, nitajeni nami nitakutajeni. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kinyume chake pia ni sahihi. Bimaana atakayemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, Allah naye atamsahau. Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Allah katika hii dunia, Allah naye akawaacha. Hatusemi Allah naye akawasahau, sababu Allah hasahau. Kusahau ni sifa za upungufu. Nasullaha, wao walimuacha Allah katika hii dunia, walijisahaulisha. Fanasiyahum, Allah naye akawaacha, hajawasahau lakini kawaacha, lianna aljazaa min jinsi al-amal. Kwa hiyo fadhkuruni yadhkurkum fi dunya wa fil akhirah. Atakayemkumbuka Allah fi dunya, Allah naye atamkumbuka fi dunya kama ambavyo atamkumbuka fil akhirah. Wa fil hadithi al-qudsi, katika al-hadithi al-qudsi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, atakayemtaja katika nafsi yake, atakayemtaja katika jamii, nami nitamtaja katika jamii iliyo bora zaidi kuliko ile jamii ambayo yeye amenitaja kwenye jamii hiyo. Kwa hiyo unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia bidhikr watasbih watahlil, Allah naye anakutaja fil mala'il a'la. Kwanza muangalieni mja wangu hivi sasa amenikumbuka mimi muumba wake. Lakini fil akhirah vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbuka, atakulipa jaza yako na malipo yako ambayo unastahiki. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni, nitajeni, Kwa kunitii adhkurukum, nami nitakutajeni, nitakukumbukeni kwa kuwasamehe. Kwa maana nikumbukeni mnapokuwa katika neema, nitakumbuka mnapokuwa katika shida. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nami nitakukumbukeni, mtajeni nami nitakutajeni. Washkuruli wala takfurun, na nishukuruni wala msinikufuru. Vile vile shukrani ina maratib, na shukrani maratib zake zinafanana kama hizi maratib za kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kumshukuru Allah kwa moyo, kwa kukiri juu ya neema alizo kuneemesha na kuamini kwamba neema hizo zinatoka kwake, na kumshukuru Allah kwa ulimi, ala alaqali kwa kusema alhamdulillah, kumshukuru Allah kwa vitendo, bimaana kuzitumia zile neema ambazo amekuneemesha subhana katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Washkuru li, washkuru li, imetumika hapa lam hii, washkuru li, na wanasema katika lugha ya Kiarabu hii ndiyo fasaha zaidi kuliko ushkurni. Ushkurli na ushkurni, wanasema ushkurli ni fasaha zaidi kuliko ushkurni. Wala takfurun, na wala msinikufuru. Muda tayari umetaradadi na tumekula dakika za kutosha, kwa hiyo tukomee hapa tukiwa tumemaliza tafsiri ya hizi aya mbili. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina, tumewaelekeza kibla cha kuelekea Alkaaba katika kukamilisha neema zetu, kama ambavyo tumewaneemesha kwa kuwatumilizia mtume anayetokamana na nyinyi, yatlu alaykum ayatina, ambaye anakusomeeni aya zetu za Qur'an, wayuzakikum, na anakutakaseni kwa kuwafundisha maadili mazuri na kuwakanya kutokana na maadili mabaya, wayuallimukum alkitaba walhikma, lakini mtume huyu anakufundisheni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna, ufahamu wa kitabu hicho. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anakufundisheni mambo ambayo nyinyi mlikuwa hamyajui. Fadhkuruni adhkurkum, hivyo basi kwa neema hii mlioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema nikumbukeni nami nitawakumbuka. Washkuru li wala takfurun, na nishukuruni, kuweni na shukurani kwangu na wala msinikufuru. Ilikuwa inapendeza hapa kueleza tofauti ya kushukuru, yani ashukru walhamdu, kushukuru na tunasemaje Kiswahili? Ashukru walhamdu, kuhimidi na kushukuru, Tofauti kati ya kuhimidi na kushukuru. Allah tunamshukuru na Allah tunamhimidi, na tofauti kati ya kuhimidi vile vile na kusifia. Lakini kwa kuwa mnasaba umeshadhikika, tukome hapa, na inawezekana katika yale tuliyoeleza tayari tumedondoa faida mbili tatu, kwa hiyo hakuna haja ya kuweka kipengele hicho. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.